Karibu tena mtazamaji, niendelee kukujuza taarifa zilizogonga vichwa vya habari kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Na sasa tuzamie hili ambapo ni afueni kwa wakazi wa eneo la Masalani huko Ijara baada ya mji huo kupandishwa hadhi na kuwa manispaa. Hatua hiyo imetajwa itarahisisha utoaji wa huduma za serikali pamoja na huduma nyingine za wakazi wa eneo hilo. Kulingana na Waziri wa Ulinzi Aden Duale ambaye alihudhuria hafla hiyo, wamesema iwapo sera za manispaa hiyo zitatekelezwa inavyostahili, zitahakikisha kuna rasilimali za kuwanufaisha jamii ya eneo hilo na haswa wakazi wa maeneo ya Bura na Dadaab.
Those are my strengths.
And given the opportunity, I'll do my best. And to the best of my knowledge, I'll give up my community.
Leo niko na furaha sana kujumuika na jamii ya Masalani kuzindua municipality. Ile kitu ambayo ningependa kuambia governor ni ya kwamba isikuwa tu jina. Let this thing not end here, isiwe imeishia hapo. Ile 14 functions ambayo ume gazette ambayo tumesema you will devolve to municipality ama uta transfer wakuwa funded ili wajiweze, ili wananchi hapa wahudumiwe.
Because wako wanakula breakfast na honorable our president, His Excellency, wanakula lunch, ikifika dinner ambie yeye tunataka county. Okay? Alafu next thing tunataka amwambie passport office ya Garissa ifunguliwe.
You expect the challenges of devolution. You collect the resources, but you can't use at your own level. It goes to exchequer and then it is funded back to you. So municipality status has again been graded to municipality status with self-autonomy, with certain functions, devolved functions, where they will run within the geographical phenomena of the status. They will run the hospitals that comes under that municipality, that under jurisdiction, the water sector and the agricultural sector that are being run there.
You know that this is very important activity in the spirit of devolution. Devolution is actually meant to take services closer to the people, resources closer to the people, and therefore, while we are allowed devolution, the development of functions. Now this is a further step by the executive to further decentralize. As you all know that decentralization or the devolution should be felt to the lowest level of governance, which is the village level.
Na mtazamaji, kutoka huko turejee kwenye kaunti ama jiji la Nakuru kwenye kongamano.